Naam, hospitali ya Chuo Kikuu cha Aga Khan Nairobi imefungua kliniki mpya utaalam eneo la Karen katika kaunti ya Nairobi kama sehemu ya mkakati wake wa kuongeza upatikanaji wa huduma maalum. Kliniki hiyo mpya ni kituo cha matibabu cha 52 cha hospitali hiyo. Kituo hicho kitatoa huduma maalum kwa wagonjwa wa moyo, figo, ngozi pamoja na kutibu magonjwa yanayohusishwa na wanawake kati ya mengine. Alice Diana na taarifa hii kwa kina.
Katika jitihada za kuleta huduma maalum karibu na jamii, hospitali ya Chuo Kikuu cha Aga Khan Nairobi imefungua kituo chake cha matibabu cha 52 mtaani Karen. Kliniki hiyo maalum ya Karen itakuwa na kituo cha kuhudumia ugonjwa wowote wa moyo ambapo vipimo muhimu vitachukuliwa. Akizungumza wakati wa hafla ya ufunguzi rasmi wa kliniki hiyo, mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Chuo Kikuu cha Aga Khan Rashid Khalani alisema kuwa kliniki hiyo ni sehemu ya mkakati wa hospitali hiyo wa kupeleka huduma maalum mahali ambapo watu wanaishi na kufanya kazi.
The burden for the NCDs, the non-communicable diseases, has increased in Kenya or in developing countries or in Africa in general. If you talk about cancer, if you talk about heart attacks, because of the lifestyles, those disease burden is increasing significantly.
Khalani aliongeza kuwa kuongeza upatikanaji wa huduma bora ni sehemu ya mikakati yao na kuwa wanakusudia kufungua vituo vingi zaidi katika miaka ijayo.
All the 52 medical centers, they are being run by medical doctors. They have advanced lab, they have pharmacy, and many of them have other radiology modalities as well. And our intent and our plan, our objective is to continue to expand our outreach services, to talk about, to be true to our value of access.
Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja, ambaye aliwakilishwa na katibu wa kaunti ya Nairobi Patrick Analo, alisema kuwa serikali yake itashirikiana na taasisi za huduma ya afya za kibinafsi ili kuongeza upatikanaji wa huduma bora za afya.
God willing, in a couple of years, partnering with the county government and the national government, I think we should be able to significantly reduce the number of people who have to take flights out of this country to seek medical care. So on behalf of the entire fraternity of Nairobi County, His Excellency the Governor and city residents, I want to once more really congratulate you, and I want to wish you in all your endeavors, and we continue to commit the support of the county government.
Alice Diana, Dira ya Hope TV.